Idara ya uhamiaji wilaya ya Bunda mkoani Mara inawashikilia watu watatu ambao wamejiandikisha katika daftari la kupiga kura na si raia wa Tanzania, huku mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya hiyo akiagiza kutafutwa kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Itembe Mwita aliyejiandikisha mara mbili katika vituo tofauti. Agostini Mgendi anaarifu zaidi.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Bunda mkoani Mara Bwana Joshua Mirumbe ametoa kauli hiyo kwa waandishi wa habari wilayani hapa, akianza kwa kueleza aina ya uraia.
Kama wewe baba yako ametoka Kenya na mama yako ametoka Kenya na umezaliwa hapa na haujawahi kukana uraia ule wa ile nchi, au wewe automatically wazazi wako wote ni wa Kenya, wewe ni Mkenya. Sasa kuishi hapa kuna utaratibu na hawa wana utaratibu wao, wote wamejiandikisha majina kwa afisa uhamiaji wa wilaya.
Amesema wilaya ya Bunda ni sehemu ya mkoa wa Mara ambapo mkoa unapakana na baadhi ya nchi ambapo raia wa nchi hizo wapo katika wilaya hiyo katika shughuli mbalimbali na kuwataka kutojiandikisha katika daftari la wapiga kura, huku watendaji wa serikali wakikumbushwa kuwa makini na hilo.
Naomba kuwatahadharisha wananchi, na hasa sasa leo tunaanza awamu ya pili, awamu ya pili ambayo iko tarafa ya Serengeti. Tarafa ya Serengeti inaunganisha na hapa mjini. Hapa mjini pia tunajua wako watu ambao ni Wanyarwanda lakini watataka wajiandikishe. Tunawajua Wasomali wako hapa watataka wajiandikishe.
Kwa hiyo ni jukumu lao tu wenyewe tu wakubali wajiandikishe ili tuone utaratibu utaendaje. Lakini ukiangalia mikoa mingine wamesha advance, wameenda mpaka wamepewa uraia. Hata juzi wamepewa uraia pale Tabora kwa namna hiyo.
Sana watu mesa.
Pamoja na kufanikiwa kwa kiwango kikubwa katika tarafa cha Mlilo katika uandikishaji wa wapiga kura kwa kuandika watu zaidi ya 34,000 huku lengo likiwa ni kuandikisha watu zaidi ya 36,000, mkuu wa wilaya hakusita kueleza changamoto mbalimbali zilizojitokeza.
Si changamoto kubwa sana kama ambavyo zinakuwa zinaelezwa. Ni technology. Technology, anayefahamu technology ina changamoto zake.
Nikiripoti kutoka Bunda mkoani Mara, mimi ni Agustini Mgendi, Channel 10.